Ona nyanyabi nyanyabi na nyanyabi nyanyabi, kuna mtu alishika kule, kuna mtu alishika lakini ile wapi, lakini ukaona faulo za nje ya 18 nyingi nyingi, lakini zikiwa kule hiyo ile penati, kabla ya ile penati pale katikati mtu alifanywa nini?
Kwa sababu gani? Penalti. Sababu ya penalti.
Si alichezewa faulo. Kwa hiyo ina maana sasa hivi sasa ni wakati sahihi kila mwenye kupenda Simba na aliyokuwa wana Simba aangalie hiki kikosi. Kikosi cha Simba hakikuwa kibaya, tulikuwa tunacheleweshwa, tunabenchika. Umemwona yule Fred? Fred si umemwona leo mali zote za kwake, zote zinazokuja za juu. Sasa Mgunda kwa kuwa ana akili akamwangalia akasema huyu sitoi. Ulikuwa unamuona kabisa kila mtu, ulikuwa unamuona kila mchezaji mmoja. Wa nani alikuwa yule nani yule anaitwa nani halfback 4 au alotoka Yanga yule.
Bangala yule.
Yani Leni Litombo Mbagala nani Bangala.
Bangala wapi? Bangala.
Bangala ulikuwa unamuona atoki yeye na mwenzake wanakaa naye muda wote, muda wote. Kwa hiyo mbele wanapungua, sisi tukisogea, tukiwa tunawapiga counter tunawasogelea kwa nguvu. Winga cha winga kama unavyomuona kule, winga Barua, winga Chasambi. Balaa lilikuwa kubwa sana.
Balaa ilikuwa
Balaa lilikuwa kubwa kama tulivyofanya interview kule, nikaambia ule mstari wa mbele ili ni muue Azam nyingi. Nakumbuka, mnakumbuka na kipande mnacho, ili ni muue. Nilisema pale winga anatakiwa Edwin Balua, winga Chasambi, pale namba 9 unaweza kumweka Mzaramo ambaye Mzamiru chini. Nilisema yani nilikuwa namaanisha mtu wa juu pale ni mtu wa kuhold tu mipira, lakini hawa wengine wanapita.
yeyote.
Kilichotokea katika zile winga kweli nimefanya kafara hapa, haijawahi kutokea. Hii kafara haijawahi kutokea, kufuru minallahi. Kufuru kubwa hii kabisa.
Tunakwenda sasa Bukoba ambapo Yanga jana walicheza na Kagera Sugar, watakuwa wanasubiria ili walipe kile ambacho ndugu zako wamewafanyia
Walipe kwetu sisi sio? Haina shida. Sisi tunakuaga hewala hewala. Simba hii ya Mgunda. Walipe basi, inshallah tutaonana Bukoba kule. Tukimmaliza yule Kagera tunakuja na huyu. Sasa utamshangaa sasa Mgunda anavyoenda kuzichukua pointi tatu tatu kwa magoli mengi wote.
ugenini.
Hii timu imeanza chini kabisa. Lakini kila anavyokaa nayo Juma Guardiola mnene Mgunda, basi inaenda juu. Lakini nimeona kabisa mashabiki wa Simba wale waliokuwa hawana kabisa morali wamekuja leo. Mzee Jabu Hamisi Engineer katoka Zanzibar kaja kuiangalia Simba. Namuuliza nini? Ananiambia kwa ajili ya Mgunda Mau Kigamboni.
Mgunda apewe timu.
Asipewe vipi Mau Kigamboni? Mzee wa Bandari kasema anatakiwa apewe. Kwa hiyo mashabiki wote wa Simba, ndugu yangu Ima Singida sasa hivi atakuwa ana raha kubwa kabisa, ana furaha.
Kwa maana hiyo Mzaramo anakosema ya kwamba endapo Juma Mgunda angepewa timu hii mwanzoni mwa msimu, Simba isingekuwa katika nafasi hizi.
Ndio maana niliposti nikasema Benchika ndo katufikisha huyu. Kama angekuwa amepewa Mgunda tokea enzi hizo, kujisemea Juma Mkamba rais wa vitambi Temeke, saizi hivi tulikuwa tuko wapi hivi? Huenda huyu jamaa tungemwacha nyuma huko anashushika shati.
Mngetoa hadi Al Ahly. Hadi Ahly angetoka.
Asitoke kwa nini? Si nimekwambia kimataifa Mgunda alivyopewaga alikuwa anatia mbili kule mbili huku, mbili huku mbili huku.
Home and away.
Mechi ya kimataifa alivyopewa Mzungu umeona. Kwa hiyo Mgunda ana kalima yake bwana. Kwa hiyo ina maana wana Simba naamini sasa hivi basi wataungana na mimi kuhakikisha kwamba Mgunda anapewa hii timu na watakuja kumsupport Mgunda kile anachoweza kukifanya.
Endelea leo.
Mzaramo, leo wana Simba mmefurahi kweli kweli, tumeona pointi 3 na magoli 3.
Mzaramo umewaambia kama Simba ndio timu iliyofunga Azam tatu peke yake, wajue kabisa
Kwako ulikuwa mchezo wa aina gani na furaha yako iko kiasi gani?
Sana wana Simba, wewe kwani mwana Yanga hujafurahi leo? Wewe mwana Yanga au nani? Umesema leo wana Simba tumefurahi.
Wana Simba ndio mmeenjoy.
Kweli tumefurahi. Wewe wana Simba mwana Yanga au wewe neutral ground au neutral?
Mimi sina upande, mimi neutral.
Au sio? Haya basi wana Simba tumefurahi sana sana tena sana sana, wengine mpaka wamelia kwa furaha. Kwa hiyo jambo lilikuwa zuri. Usifanye mchezo kumfunga Azam goli 3.
ndio timu pekee, mwambie kabisa ligi kuu.
Azam hii unayaona kwa sababu unakaa naangalia pale Akamiko hakuwepo, Yahya Zayd hakuwepo, Faisal Salum hakuwepo, Kipre Junior hakuwepo, Jibril Sila hakuwepo, lakini wote alikuwepo, Idi Nado alikuwepo, lakini wote kwa ubora wao nimemnyuka 3, nimemlabua vibaya sana. Kwa hiyo lazima wana Simba wote wafurahi, kila mtu awe furahani siku ya leo kwamba Simba amepata matokeo.
Mliwazidi wapi wapinzani wenu?
Ubora wa timu yetu. Timu yetu mimi mapema tu nilisema hii timu Benchika natakiwa kumfikisha mahakamani, lakini watu wakanibeza. Nikasema Simba imefikia huku kwa sababu ya Benchika. Lakini wengi wakaniona mimi ni mtu wa ajabu, lakini leo hii wameona Hii angekuwepo Benchika pale na sistimu yake ya namba 9 Saido, baada ya umpe namba yake,
Singetoboa.
Angekuwa kofia.
leo ungeshangaa tumekula 2-3, lakini si umeona tumempiga 3. Hajawahi kupigwa 3 huyu na Simba tangu aanzishe timu yake. Umeona, tangu aanzishe timu yake. Kwa hiyo leo mimi nimehakikisha kwamba nimempiga 3 bila huruma. Kwa hiyo ina maana timu nzuri, vijana wenye hali ambayo Benchika alikuwa hawataki, anataka wachezaji wenye umri mkubwa kidogo, mpango uwe wa sasa hivi, sio mpango wa baadaye. Lakini wale ambao mpango wa baadaye ndo wanatufanyia makubwa. Umeona leo kasi iliyokuwepo, ukimwangalia Subaru, Ladack Chasambi, mimi yule namuita Subaru, unamuona kabisa anageuka anaondoka, akiwakusanya anapita mule mule kwenye miguu yao, kina Yeni Kibangala kila wakinyosha miguu wapi anateleza. Lakini Edwin Charles Balua leo kidogo alikuwa na nani, yani alikuwa kama ana uoga uoga, lakini aliyoyafanya ni makubwa, wamemuogopa. Lakini Fred Michael juu pale alikuwa ana hold mipira muda wote, unaiona ile mipira ya kwake. Muzamiru Yasini Seremba leo alikuwa anakata 10, lakini Benchika alikuwa anamfelisha. Wewe ushamuona Muzamiru ana kiwango kile, alafu angalia uko nyuma akucheza. Ilitakiwa tunastahili yale matokeo tuliopata nyuma. Ni wakati sahihi sasa ya kila mwana Simba kuhakikisha wanamuunga Mzaramo wa Simba mwenye Simba yake, wasikae wakaanza oh, wale Salimu try again na Mangungu wale ni viongozi tu, lakini mwenye Simba yake ni Mzaramo, ndio maana kila sehemu yupo. Kwa hiyo ni muda sahihi wa kuungana na sisi sasa, kuungana na Mzaramo kuisapoti hii Simba kwa nguvu, ila hali tu mwakani tukacheze mashindano ya kimataifa, kwa sababu kama tutakuwa watatu hatutacheza.
Ndio.
Lakini leo tumeona tukiwa huyu alokuwa nani juu yetu sasa, unaona tayari tushampiga ngwala. Tukicheza kipolo kimoja ye tunampata chini pale, ambayo tunasema Mlungu shibidu wa kunai kawia pasi, wa pasi anaenda kunai, Mungu anageuka, wajua anashuka chini, wa chini anapanda juu. Kwa hiyo ina maana muda sahihi sasa wa kuwa pamoja kuhakikisha kwamba watu wote tunakuwa letu moja, kuhakikisha Simba inasonga.
Mzaramo, nini kimebadilika ndani ya Simba tangu akabidhiwe Juma Mgunda?
Vitu vingi vimebadilika, hamna asojua, hata kipofu anajua. Vitu vingi umeona wachezaji wana hali, wachezaji fitness iko juu, unaona kabisa kasi ya mchezo iko vizuri kabisa. Kwa hiyo ina maana kila mchezaji kawa bora, kila anayopewa. Ndio maana Mgunda alivyojiwa akasema kila mchezaji wa Simba basi kwa kuwa anaitumikia Simba basi atapata nafasi kwa aina yake na akionyeshe kile alichompa. Kwa hiyo Juma Mgunda anajua mchezaji gani na gani nikimweka anayomfurahisha mazoezini anamweka. Leo ukuamini, hamna mtu aloamini kumuona Ladack Chasambi yuko vile kama Subaru, lakini hakuna mtu anayeamini kumuona Kiungo Punda kafufuka kawa yule wa miaka hiyo. Watu wengi walikuwa wanasema oh, Muzamiru aondoke, aondoke, na hali ile anaondoka anaenda wapi? Na hali ile anaenda wapi? Lakini umemuona Fabrice Luamba pale nyuma alikuwa anazunguka kama pila, akienda huku anawakamata, anachukua, anakwenda kabisa. Mambo mazuri.